Bado unaendelea kufuatilia J5 TV na sasa tuko na wanachama mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Wao pia wamekuja katika siku ya kwanza ya kumuaga hayati Rais John Pombe Magufuli. Kikubwa zaidi watakuwa na maoni yao mengi ya kuzungumza kuhusiana na yeye, lakini na wao wanajua wao ndo alikuwa yeye ndo alikuwa kiongozi wao mkubwa katika chama. Nini ambacho kiliwakuta na maoni yao, hisia zao zikoje hasa kuhusiana na Rais Dr. John Pombe Magufuli? Karibu. Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Irene Mushdafa, mwenyekiti wa kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo kwa Dar es Salaam. Ukweli ni kwamba toka tuliposikia taarifa za msiba wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tulipata simanzi kubwa sana. Kwanza hatukuamini, lakini kwa siku ya leo mimi binafsi baada ya kuona mwili wake ndo naamini kwamba Dr. Joseph Pombe Magufuli hayupo na sisi. Hakika Chama cha Mapinduzi tumepoteza jembe kubwa sana. Tulikuwa tunamtumainia katika mambo mengi, ametufanyia mambo mengi ndani ya chama hata nje ya chama, na hakuna asiyefahamu mambo ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya katika jamii ya Tanzania yetu kwa ujumla. Wengi wanalia na sisi tunalia sana kwa sababu hatujui Mungu alikusudia nini kufanya haya. Kwa sababu kwa kipindi kifupi sana Dr. John Pombe Magufuli amefanya mambo makubwa na magumu mno ambayo mtu kwa kawaida hawezi kuamini kwamba kitu hichi kimefanyika ndani ya miaka 5. Hatujui kwa nini miaka hii 5 hakuweza kumaliza. Huenda ikawa labda ingekuwa ni historia kubwa sana Tanzania yetu. Lakini pamoja na hayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio ameruhusu haya, na naamini kabisa atatupatia mtu mwingine kama jinsi ambavyo ameleta Mama Samia ambaye alikuwa karibu yake kabisa, na yule mama naamini kabisa ni jembe, atafanya kazi na naamini atafanya yale yote ambayo alishayaanzisha Dr. John Pombe Magufuli. Ila tu Watanzania tunaomba tuwe na utulivu na amani, kwa sababu Tanzania yetu imejengwa katika misingi ya amani. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi hata kipindi hichi kigumu tulichopata huu msiba, tuwe watulivu na tumuombee Mungu ampokee huko alipoenda, na tuiombee nchi yetu ya Tanzania, hasa huyu rais wetu wa sita Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameapishwa jana. Twende tukamwombee ili apate roho ya ujasiri ya kufanya yale ambayo yanakusudiwa kufanya kama jinsi ambavyo Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuyafanya. Kwa kusema hivyo, ndugu zangu waandishi wa habari, nenda kaizungumzieni Tanzania vizuri, nenda kamwombeni rais wetu aliyoteuliwa sasa hivi na rais wetu hayati Magufuli, twende tukamwombee Mungu akampe raha milele. Amina.
Tumezungumza na mwenyekiti, sasa tuko naye mwenezi, naye anao ya kwake ya kuzungumza kuhusiana na Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo hii Watanzania wamejitokeza kumuaga. Ni siku ya kwanza ya kumuaga Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye inafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kwa jina naitwa Mohamed Tumaini Mjema, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga. Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga tulipata mshtuko mkubwa sana tena sana baada ya kupata taarifa ya kifo cha mpendwa wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wana CCM tumepata pigo kubwa sana sana na ameacha pengo kubwa ndani ya chama ambalo litachukua muda mrefu sana kuzibika. Dr. John Pombe Magufuli, hata yeye mwandishi ni shahidi, wakati nchi hii anakabidhiwa mwaka 2015 ilikuwaje na sasa ikoje? Miradi mingi ya maendeleo, miradi mingi mikubwa Dr. Magufuli ameibua na kuifanya. Leo hii Dar es Salaam sisi ambao tunaishi Ubungo, tunaishi Mbezi, tunaishi Kimara, kabla ya Magufuli tulikuwa tukipanda basi Manzese saa 2 tunafika Mbezi saa 6. Leo hii unapanda gari saa 12 Kariakoo, saa 1 huko Kimara, saa 1 huko Mbezi. Zote hizi ni kazi za Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu ambayo haijawahi kutokea. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampokee na ampe pumziko la milele. Lakini pia tunamwombea kheri na fanaka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameapa jana. Tunaamini kwamba alikuwa ni msaidizi wa Rais Magufuli. Yale alikuwa anafanya Magufuli alikuwa anafanya na Samia. Samia kazi yake kubwa sasa ni kwenda kuimarisha miradi na kuweza miradi ambayo Magufuli aliacha kwenda kuimalizia. Lakini nataka niwaambie Watanzania wote kwamba hili lililotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa wale wa Kristo, ukisoma Biblia, Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo nisingeliwaambia. Na sasa naenda kuandalia makao.
Na mimi pia nawaambia Watanzania, msifadhaike mioyoni mwenu. Kama tulimwamini Magufuli, sasa tumwamini Samia Suluhu Hassan, naye ataenda kufanya yale ambayo Magufuli aliyafanya, na Tanzania itakuwa na amani, ushirikiano utakuwa uko pale pale, tusibaguane katika kipindi hichi, wala tusinyoshane vidole. Hichi kilichotokea ni kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuifanya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi kama wana CCM tutajenga mshikamano wetu tuliokuwa nao tangu nyuma mpaka sasa, na kuweza kumpa ushirikiano wa kutosha rais mpya wa awamu ya sita, rais mpya wa sita kwenye awamu ya tano aweze kufanya kazi yake vizuri, na chama chetu tutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuwa na amani miaka yote mpaka mbingu zitakapofunguka.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Haya ni maeneo ya nje kabisa ambapo wadau wengi barabarani hapa wanapita, shughuli nyingine mbalimbali zinaendelea, lakini ndani zoezi la kuendelea kuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli zinaendelea. Wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza wameingia, ni wengi, ni maelfu kwa maelfu ambao wapo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wametoka maeneo tofauti tofauti, lakini hapa ninaye moja ya kijana ambaye yeye ameonyesha na mapenzi ya dhati kabisa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia alikuwa na mapenzi ya dhati pia na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Atajieleza kwa undani wake nini ambacho kimemgusa, lakini pia nini ambacho alikuwa amekiandaa hasa kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini anashindwa kutokana na kile kitu ambacho kimetokea kabla yeye hajafanikiwa kutimiza lile lengo lake. Naitwa nani?
Naitwa KB.
Ndio.
Naishi Mtipesa, ni msanii. Kwa kweli hichi kitu kimenigusa sana, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anaheshimika, unaona. Kwa kweli amenigusa sana. Mimi kama mimi, yani nimelia siku nyingi sana mpaka leo, mpaka sasa hivi sijala hapa nilipo. Unaona, nimeumia sana rais wetu kufa kwenye nani madaraka.
Wewe ni msanii, ulikuwa umejiandaa kwa ajili ya kumwimbia yeye kabla ama ulikuwa umeandaa nini?
Nilikuwa nimejiandaa kabisa kumwimbia na nyimbo ilikuwepo, sema nimekosa nafasi humo ya kuimba.
Nyimbo yako inaitwaje?
Inaitwa Magufuli.
Hebu tuimbie kidogo.
Bado najiuliza siku yangu itapofika, nitakapokatishwa walai wangu, nikipambana na umauti wangu, nikitetea roho yangu, nitatamani saidi ila haitowezekana. Ahela baba uko atakuwa nani na mama uko atakuwa nani, kaka zangu na dada zangu hatutaonana tena. Magufuli hayupo tena, Magufuli, Magufuli, Magufuli. Imetosha bwana.
Hiyo ndiyo hali ambayo anayo msanii huyu. Ameguswa kwa aina yake, lakini akaamua kutengeneza wimbo wake japo tu hakuwa kwenye orodha ya waimbaji ambao wangeweza kuperform leo hii katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wimbo wake umeusikia, ni mzuri kweli kweli, lakini kitu anachokionyesha ni hisia za dhati kwamba ameguswa na msiba wa Dr. John Pombe Magufuli. Hakika ni sehemu ambayo Watanzania wataendelea kumkumbuka, wataendelea kumwenzi sana. Una jambo jingine la kuambia Watanzania wengine juu ya hiki?
Jambo langu ni kwamba Bwana ameshatoa na Bwana ameshatoa. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu tunamuomba tu apige kazi kama alivyokuwa rais wetu Magufuli. Pale alipoishia aendelee. Alipoishia yeye Magufuli aendelee hapo hapo. Wananchi wake atujali kama alivyokuwa anatujali Magufuli. Atetee wanyonge kila kitu.
Asante sana.